Sisi kama benki ya NMB ni wadau wakubwa wa maendeleo, na tunapoona kuna sehemu kuna changamoto inayohusiana na masuala ya kijamii kama elimu, sisi kama benki ya NMB hatukai mbali, tunakuwa karibu. Tumesaidia kwenye maeneo ya elimu, kwenye maeneo ya afya na hata yanapotokea majanga mbalimbali yasiyotarajiwa. Hii leo tutatoa jumla ya mabati 576 na ni mabati imara kabisa ya geji 28, mnafahamu. Tunaamini tukiyaweka yatasaidia kuboresha na kuiweka shule zetu hizi tatu kwenye muonekano mzuri sana.
Niwapongeze sana NMB. Shule yetu hii ni kongwe ya muda mrefu. Ukiangalia mabati haya unaona yana alama alama. Hizi alama ni vilaka, na leo umekuja kutupunguzia vilaka vingine ambavyo kwa namna moja hivi nyingine ilikuwa vimezidi sana. NMB.
Na leo naomba nitoe nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuanzia NMB, kwa sababu itifaki nishaizungumza toka mwanzo kwa kazi kubwa mnayofanya NMB. Ni kweli mnavyosema kwamba NMB karibu yako, mko karibu sana na Watanzania, mpo karibu sana na Wanatemeke. Hii programu yenu ya kurejesha kwa jamii ni programu kubwa na ni nzuri sana. Mngeweza mkaamua mkapeleka sehemu yoyote ile, lakini mmekuwa pamoja na sisi wilaya Temeke, kwa sababu sisi wilaya Temeke naweza kusema kwamba ndio tunaongoza kwa kuwa na wanafunzi wengi sana. Shule yetu moja unaweza kukuta ina wanafunzi 8,000, 6,000, lakini serikali hii tumeendelea na sisi kupambana na kuhakikisha kwamba kwa maelekezo tunayopata kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu na mkuu wetu wa mkoa, tumeendelea kutekeleza na kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa ya kutosha ili kutengeneza mazingira bora ya watoto wetu waweze kusoma sawa sawa. Asanteni sana NMB. Salamu zifike kwa viongozi wa juu na tunashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.